Tunaelekea Box on Boxing Day. Unaenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Kwanza nafasi hii umeipokeaje?
Kwanza kwa jina naitwa Ahmad Asmani Pelembela. Sio mara ya kwanza kukutana. Kwa jina naitwa Ahmad Asmani Pelembela. Nashukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kwa sababu muda mrefu nilipotea katika ringi. Narudi tena Boxing Day hapa. Watanzania wamenimiss pamoja na wana Mabibo kiujumla. Nashukuru kwanza kwa Meja Semunyo kwa kunipa nafasi hii, kwa kuniamini ili mradi kwa kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania. Kwa sasa hivi tunachezea fight international, tunachezea na bondia kutoka nje kabisa ya nchi. Kwa hiyo nimefurahi kwanza kwa nafasi kama hii ya kuipata na kuaminiwa na Watanzania kiujumla kwa kuiwakilisha vizuri Tanzania. Naamini kwanza na muda mrefu nimejiandaa na hii fight chini ya kocha wangu huyu hapa Tembo. Kwa hiyo mpinzani akae kwa kutulia. Hii nafasi kwake sidhani kama atamaliza. Sidhani kama atafika hata darasa na nilio raundi ya tatu.
Unaenda kucheza na mpinzani ambaye hajawahi kupoteza. Wewe umepoteza takriban mechi mbili kama sio tatu. Hapo unalizungumziaje swala la mizani ya ushindi na kupoteza pia?
Kutokupoteza kwake hakunishtui. Kacheza na nani? Amecheza na mababu. Mechi zake zote nimezifuatilia. Kacheza na mabondia ambao kamaliza nao hapa Tanzania, wamekuja wamepigwa KO. Wote nimewafuatilia. Kacheza, ana mechi nyingi lakini hajapoteza, lakini mabondia aliocheza nao wote sio wazuri. Mimi na kupoteza kwangu mechi zangu zote mbili, lakini sijawahi kucheza mechi ya kawaida. Mimi mechi zangu zote tafu. Na wapinzani wangu wenyewe wanajua wakikutana na mimi jinsi inapokuwa, shughuli sio ndogo nzito, kwa sababu natoka katika klabu bora ya Kinyogoli Foundation. Kwa hiyo hii kazi itakuwepo, ndio mechi yake ya kwanza itakuwa kupoteza, na hapotezi kwa point, anapoteza kwa knockout, kwa sababu nimejiandaa, nimejipanga kwa kila kitu. Kwa skills hatuwezi, na sasa hivi nimekuja nimetrain nguvu, nimesikia kilio cha Watanzania, anacheza ngumi nzuri lakini nguvu mtihani. Kwa hiyo kwa nafasi hii niliyopata sasa hivi ndio mechi yangu ya kwanza nakuja kumpiga knockout round ya tatu hapa mpinzani.
Na tungependa kujua ni muda mrefu hatuja kuona, tutarajie kile ambacho tunakionaga ama unakuja na aina mpya ya mchezo pia?
Oya, nimekuja na mabadiliko makubwa sana, yani tofauti, kwa sababu kimya changu kingi nilichokaa muda mrefu, sikukaa hapa ndani ya nchi peke yake, nilitoka nje ya nchi, nilikuwa South Africa kwa sababu ya training ya matching. Ili mechi nilikuwa nayo toka muda mrefu, Meja aliniambia, alinitaarifu. Kwa hiyo yani wategemee kitu kizuri, kwa sababu nimefanya mabadiliko makubwa, kwa sababu nimetrain ndani ya nchi na nje ya nchi. Nimetrain nje ya nchi, sasa hivi nimerudi ndani ya nchi hapa na malizia malizia. Kwa hiyo knockout inamuhusu kwa sababu nimebadilika, nina vitu vingi sana.
Anakutizama hapo mpinzani Dennis, una lipi la kumwambia na Wakenya wenzake?
Okay. Okay Dennis, ukae kwa kutulia. Unakuja Bongo, utapokewa, utapewa mapokezi mazuri, lakini hii mechi unakuja kuilipia. Yaani unapanda ndege unakuja Bongo hapa kucheza international fight, lakini ukae ujue kabisa yani umalizi fight hii, fight unapigwa knockout round ya tatu. Yaani nahakikisha kabisa unapigwa knockout round ya tatu. Na kikubwa kinachokuponza kabisa kuna knockout ya mama hapa, sidhani kama utatoboa.
Ufundi namna gani umemwandaa Pelembela?
Kwa majina naitwa Dickson Tembo au ukipenda kocha Tembo kutoka KBF Gym. Bondia ameshaandaliwa vya kutosha kabisa kwa ajili ya kupigana na kwa ajili ya kupata ushindi tu, hakuna jambo jingine. Sisi tumeshajiandaa vya kutosha, hatuna la kuongea zaidi ya kusubiri mechi tukushinda na
Tumemsikia bondia anasema ametrain nguvu kwenye swala hilo na liafiki kwamba tayari kwenye nguvu pia ameiva, maana kwenye michezo mingi tulikuwa tunaona umalizaji ndio mtihani, ile pia inatokana na power pia.
nafikiri aliona makosa yake, lakini sisi kwetu tuna train kila kitu zaidi ya skills ndio tunachojali zaidi. Nguvu hata shamba unazipata huko. Kwa hiyo swala la nguvu lake mwenyewe, si kazi yetu kutengeneza skills ya ngumi kwenda kupigana kuonyesha ufundi mzuri basi.
Unawaambia nini Watanzania?
Watanzania wategemee kupokea ushindi tu, kwa sababu hiyo mechi yenyewe ni ya kimataifa. Si tunaomba aje tu kumshabikia Pelembela kwa sababu ushindi wake ni ushindi wa taifa. Anaenda kupeperusha bendera ya Tanzania kwa Wakenya. Mimi naambia tu Wakenya waje hapa, waje kupigwa waondoke kwao. Si kazi yetu kuwapiga tu.
Na majina mawili, sina majina matatu. Kwa majina anajulikana kama Montana Claw. Ni mmoja kati ya watu ambao wanamsupport sana Pelembela. Kwenye fight hii kiukweli tumejipanga, bondia wetu amejipanga vizuri kama alivyosema. Training imeanza muda mrefu, sema ilikuwa ni kimya kimya, tulikuwa tunamtafuta kwa kimya kimya. Sasa amejaa vizuri na nashukuru Mungu. Wa Kenya sisi ni majirani zetu, lakini kwenye hili kidogo hatutokuwa na ujirani, watu wache kidogo, ndani ya dakika kadhaa, raundi kadhaa, sisi tutaweka ujirani pembeni, tutafanya kazi. Champion amejipanga kama alivyosema, sisi tumetrain kwa KO tu sasa hivi. Sawa, yeye ana mapambano amecheza, ila ni mapambano machache na alocheza nao kama alivyosema ni wazee.
Kwa hiyo ajipange, ajiandae. Sisi tuna deni naye kama jina lake. Yeye anaitwa Denisi, lakini sisi tuna deni naye na tutamlipa. Anapodaiwa kokote tutalipa na tutalipa kwa KO. Hivyo.
Baada ya muda mrefu kutoonekana, mnamwambia nini mpinzani?
Ngoja kwanza. Mimi sina majina matatu, mimi nina majina mengi. Jina langu halisi nililovalishwa nepi naitwa Salum. Sikumalizia baba, sikutajiwa Taniba. Ila sasa hivi wabongo wameniita jina jipya, naitwa Mchina Feki. Wabongo wanasema mutaishi nginchongore yo hadi ya Dennis. Yaani inamaanisha kwamba Udenisi kajichanganya kuja hapa Bongo. Unang'ang'ashi ha. Yaani Pelembela ninavyomjua mimi. Yaani usijui kama atatoka. Bwana Pelembela mdogo wangu. Yaani mapema kanisawazishie. Yaani kanisawazishie. Mimi sikio mke wangu namtoroka. Mapema namtoroka. Mimi nakumwangalia Pelembela. Yaani nakumwangalia Pelembela. Huyu Denisi kama ana deni hapa sisi tunakuja kulipa. Sisi tutalipa. Yaani naambia kabisa ajiandae. Yaani tunampiga. Yaani mapigo wakwambia cheo kwambia utashinda mtanganyo chi ushindo wa ha tanganyi wote wa ha. Unashinda na Pelembela shida. Ya shida.
Shukrani.
Sawa.
Tungependa kujua dada mwenye shughuli umejipangaje kwa familia, kwa ukoo na kwa mtaa kwa ujumla?
Naitwa Maije ya Lola. Tumejipanga vizuri, yani in short huyo hapa atoboi. Akija na miguu ataondoka na buruzwa. Imeisha hiyo.
Unadhani mnapata ushindi wa aina gani siku hiyo?
KO.
Kwa vipi?
Yani bondia yetu tunamwaminia, tumejipanga, yani kwa vizuri.
Mpinzani hajawahi kupoteza hata mechi moja.
Atapoteza hapa, ndio itakuwa siku yake ya kwanza. Hapa atapoteza kwa Pelembela.
Unamwambia nini na familia yake ya Kenya?
Yani namuonea huruma sana kwa sababu akiingia atoki. Ikiwezekana agaili.